Waziri Mkuu wa taifa la Uingereza Keir Starmer katika taarifa aliyoitoa kwa vyombo vya habari. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri Mkuu wa Uingereza amesema amefanya mazungumzo ya muda mrefu na rais wa taifa la Marekani Joe Biden. Amesema mazungumzo ambayo wawili hao wamefanya yameangalia hali ya mambo namna ilivyo katika eneo la Ukraine, Mashariki ya Kati pamoja na katika eneo la Pasifiki. Ameashiria kuwa mazungumzo yake na Rais Joe Biden yalikuwa ni ya muda mrefu na yenye ufanisi mkubwa, lakini hakuweka wazi juu ya makubaliano yaliyofikiwa katika mazungumzo yao kuhusu uwezekano wa taifa la Ukraine kutumia silaha za mataifa ya Magharibi kufanya mashambulizi katika ardhi ya taifa la Urusi. Taarifa kama hiyo ilitolewa pia katika taifa la Marekani, ambapo haijawekwa wazi kama Marekani imeruhusu silaha zake kutumika katika kufanya mashambulizi ndani ya mipaka ya taifa la Urusi. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin ameyaonya mataifa ya Magharibi na wanachama wa NATO kwa ujumla kuwa mashambulizi yoyote yanayofanywa na vikosi vya jeshi vya taifa la Ukraine kwa kutumia silaha za mataifa ya Magharibi katika ardhi ya taifa la Urusi yatakaribisha uwezekano wa vita vya moja kwa moja na mataifa ya NATO. Wakati hayo ya kijiri, taarifa zinaelezwa kuwa mataifa ya Finland pamoja na Sweden yameruhusu taifa la Ukraine kutumia silaha zake katika vita dhidi ya Urusi. Taarifa zimebainisha kuwa silaha zilizotolewa kwa Ukraine na Sweden na Finland inaelezwa kuwa hazina vikwazo juu ya eneo la matumizi. Vyombo vya habari vya Finland vimeripoti vikinukuu mawaziri wa mambo ya nje wa Finland na Sweden, Elina Valtonen na Maria Malma. Kizuizi pekee ni kwamba silaha hizo lazima zitumike katika mfumo wa sheria za kimataifa, vyombo vya habari vilimnukuu Valtonen akisema. Kulingana na kituo cha televisheni, mwanadiplomasia mpya wa juu wa taifa la Uswidi Stenergard hakuzuia eneo la matumizi ya silaha kwa eneo la Ukraine. Mtangazaji huyo alisema silaha hizo pia zinaweza kutumika katika mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin awali alisema kuwa nchi za NATO kwa sasa zinajadili tu sio uwezekano wa Kiev kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi, lakini kimsingi zinaamua ikiwa zitahusika moja kwa moja katika mgogoro wa Ukraine.